Joka Sibul untie. Joka Sibul Nyasaye ber. Joka Sibul Sejete. Ndugu wananchi wa hapa Homa Bay, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Basi viongozi wetu maaskofu pamoja na wachungaji, ndugu viongozi wenzangu, wananchi wa Homa Bay, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Hamjambo tena. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia hii nafasi tufike hapa Homa Bay siku ya leo kwa ibada hii maalum iliyojumuisha makanisa tofauti tofauti kwa heshima ya kuabudu Mungu ambaye ametutendea mengi makuu. Nawashukuru sana kwa nafasi niliyopata kufanya kazi na viongozi wenu na vile vile kutembea sehemu hii ya Homa Bay. Sio leo peke yake, nimetembea hapa Homa Bay siku nyingi na nimefurahi sana. Mara nikifika hapa Homa Bay mnatukaribisha, nasema asante sana. Mimi nimetembea sehemu hii kwa sababu ya mipango na miradi ya maendeleo ya sehemu hii ya Nyanza. Nimekuwa hapa tangu Alhamisi, Ijumaa, jana Jumamosi, leo Jumapili, nitakuwa hapa kesho, nitakuwa hapa kesho kutwa. Itabidi nyinyi munizoee jameni, mimi niko hapa siondoki na mapema. Nyinyi mnanielewa? Mimi sina haraka ya kuondoka, so mujipange kunizoea. Na nimekuja hapa kazi ya ujenzi wa taifa letu la Kenya. Vile tulikubaliana na Mungu akatujalia tukaunda serikali ya broad based, ile ambayo inaunganisha Wakenya wote, ile ambayo itatusaidia kuondoa ubaguzi na ukabila na kuweka taifa letu la Kenya pamoja. Mimi nafurahi ya kwamba leo, mbali na vile tulivyopiga kura, leo sisi ni Wakenya wamoja na sote tuko pamoja katika serikali ya broad based kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu nimekuja kwa ili tuungane pamoja na nyinyi. Kwanza nilikuja kwa sababu ya ile reli ambayo tulikubaliana, the single most important piece of infrastructure, the standard gauge railway that is supposed to connect our country to Uganda, to DRC, to Burundi, to Rwanda, to South Sudan, and act not just as a rail, but as a transport corridor, and to provide investment in transport logistics to make our country a transport hub, and specifically Kisumu as a logistics hub. And therefore, I was here to make sure that the rail that was stuck in Naivasha traverses Narok, goes through Bomet, comes through Nyamira, comes to this Kisumu County, goes to Busia, onward to Malaba, Kampala, and Kasese at the border of DRC. Na hiyo ndio kazi mimi nilikujia. Leo nimeungana na nyinyi hapa kanisani, na ningependa kuchukua nafasi hii kwanza Kuwashukuru wananchi wa hapa Kasipul. Wakati tulimpoteza ndugu yetu Charles Ong'ondo Were, nyinyi watu wa hapa Kasipul mukaamua kutuunga mkono katika broad-based na kumpatia huyu kijana mdogo Boyd Were awe mbunge wa sehemu hii ya Kasipul. As the leader of the broad-based administration, I want to thank the people of Kasipul for honoring us as broad-based and giving us this young man in the Orange Democratic Movement to be the leader and member of parliament after his father passed on. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Kasipul, you made the right choice. Hapa kwa huyu kijana, we have a leader. In this young man, we have a future. Na kwa sababu mumemchagua huyu kijana, nitamfundisha kazi. Yes. Huyu kijana, tunaelewana jameni? I have mentored many young people and I see in this young man a future leader. And Boyd, I am going to work with you. I'm going to support you. I'm going to mentor you. And so that you can serve the people of Kasipul, the people of Homa Bay, and provide leadership in our country, Kenya. Kwa sababu nimefika hapa, mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Homa Bay, mimi nimekuwa hapa mara nyingi, nimeongea na nyinyi kwa muda, tumekubaliana mambo yenu ya maendeleo, na nyinyi mnajua mahali tulikuwa, mahali tuko na mahali tunaenda. Ni kweli ama si kweli? Hapo nyuma tulianza na viongozi wenu, na mimi nataka ni mshukuru gavana wenu huyu Gladys. Let me tell you, the people of Homa Bay, I work with many leaders, but it is rare to find leaders who put the interests of their people above their own positions. This Gladys Wanga Nyasuna, she does not throw her weight as a governor. She works as a servant of the people of Homa Bay. It is difficult. It is difficult to say no to Gladys because she asks with utmost humility, knowing very well that it is not her position that matters, it is the interest of the people of her county that elected her that matters more than her position. Na ndio sababu hapa Homa Bay stadium tumejenga, ni kweli ama si kweli? Paya tumejenga, ni kweli ama si kweli? Fish market tumejenga, ni kweli ama si kweli? Airport saa hizi tumetengeneza, tumeongeza runway, tunajenga apron, tunajenga terminal building. Ni kweli ama si kweli?
Na kazi zile zingine nyingi ambazo zinaendelea hapa Homa Bay, it is because the leadership of this county put the interests of the people of Homa Bay ahead of their personal interests. Na ndio sababu leo niko hapa kuwahakikishia ya kwamba ile kazi yote ambayo tunapanga katika taifa letu la Kenya, kaunti ya Homa Bay iko katikati ya hiyo mipango yetu. Mimi nawashukuru pia, there are many good people in this Homa Bay. Nawashukuru pia kwa kunipatia huyu kijana Raymond Omolo. Ananisaidia pale kupanga mambo ya usalama wa taifa letu la Kenya. Nawashukuru tena, mumenipatia waziri shupavu, mtu mwenye akili, huyu John Mbadi Nyang. I work with Mbadi with a lot of ease because he understands things fast. He is a sharp man. He understands politics. He knows how to navigate issues. Sijui kama tunaelewana bana. Mimi nawaambia watu wa Homa Bay, asanteni sana. Na ndio sababu leo tukiwa hapa Homa Bay tuko na kazi nyingi ambazo zinaendelea. Kazi yenu ya barabara katika budget yetu, vile mumesikia, tuko na shilingi bilioni 6 ya mambo ya barabara katika kaunti yetu ya Homa Bay. Tuko na barabara karibu 10 mpya ambayo inaendelea hapa Homa Bay. Leo mimi nitaenda kutembelea barabara ya Namba Karabuok kwenda Adiedo. Si namna hiyo? Hiyo barabara mimi nataka niwahakikishie tutatengeneza, tutamaliza. Ile barabara iliyokwama zamani, barabara ya kutoka Kadel kwenda Kanyathiang mpaka ifike sehemu ya Kadongo. Hiyo barabara vile vile we will make sure that it is also complete. Barabara ya Mbita kwenda Sindo, hiyo barabara vile vile we will make sure that it is complete. Barabara ile ya Rusinga Ring Road ambayo sasa tumeanzisha, hiyo barabara vile vile we will make sure that that Rusinga is served by a tarmac road. Leo vile vile mimi naenda ile barabara ya Mbita to make sure that there is no part that is left behind. Nilikuja pale nikaanzisha hiyo barabara. Leo mimi naenda ku hand over. I was here 2 years ago kuanzisha hiyo barabara ya Rusinga na ya Mbita. Hiyo barabara leo kilomita 19. In the last 2 years we have completed that road and I'm going to hand over that road to the people of Suba North today. Tunaelewana jameni? Pia hapa hapa nilikuja nikaanzisha barabara ya Gor Mahia Ring Road. Hiyo barabara inaendelea kwa sasa. Mimi nataka niwatangazie tuko na barabara ambayo tumezungumzia karibu miaka 15. Ile barabara inaitwa Lake Victoria Ring Road ambayo inaanza kule Busia, inapitia Siaya, inapitia Kisumu, inakuja hapa Homa Bay na inaenda mpaka inaungana na Migori. Hiyo barabara kilomita 500 tunatengeneza mwaka huu, this year tunaweka pesa kwa hiyo barabara, ndio tuhakikishe ya kwamba sehemu zote za Kenya zinashughulikiwa kwa mambo ya barabara. Watu wa Homa Bay tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Homa Bay Katika mpango yetu ya kuunganisha stima, nimemwambia huyu Opiyo Wandayi na nilikuwa na viongozi wenu jana, tumekubaliana ya kwamba watu wengi hapa Homa Bay bado hawajafikiwa na stima, na ndio tumeweka pesa 2.4 billion kuunganisha stima manyumba 26,000 mpya hapa Homa Bay, ndio tuweke mwangaza, tuondoe giza, tuunganishe hawa wananchi wetu na mambo ya maendeleo. Homa Bay hoye! Mimi nataka pia mjue ya kwamba wakati nilikuja hapa nikaangalia fish cages, tukaweka hapo fish market ya karibu shilingi milioni 500. Ni kweli ama si kweli? Na sasa mimi nataka niwaeleze, nilikuwa nimewaeleza ya kwamba nitarudi hapa kwa mambo ya fish landing sites. Now I want to announce to you formally that we now have completed the whole aspect of fish landing sites in the 5 counties along the Lake Victoria, from Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay, and Migori. Right here in Migori County, we have 450 million shillings contract we have awarded already. Na contractors nikiongea na nyinyi wanaelekea pale katika fish landing site ya Mainuga, fish landing site ya Wakula na fish landing site ya Nyandiwa. Na mimi nitakuwa pale Nyandiwa kesho kuanzisha hiyo fish landing site. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tumesema ya kwamba blue economy is a big sector of our economy that is underdeveloped. And that is why we are committing 9.5 billion shillings to unlock the blue economy resources in the Lake Victoria region, right from the Kabonyo hatchery down to 10 fish landing sites. Jana nilikuwa kule Seme, Asat, mahali tulikuwa tunaanzisha fish landing site. Kesho kutwa on Tuesday nitakuwa Sori kwa fish landing site ya Sori, na tunataka tuhakikishe ya kwamba Lake Victoria unlocks the value that we have in our blue economy resources. And that is why we are deploying resources to build infrastructure, fish landing sites. Hapa kwenu Homa Bay pia tutawajengea rescue center ya shilingi milioni 250 ndio wavuvi wetu wawe na mahali kukitokea ajali baharini, tuwe na uwezo ya kuwaokoa wavuvi wetu. Pia we have already purchased a rescue boat ya shilingi milioni 70 kusaidia wavuvi wetu wanaofanya kazi baharini. And we are going to make sure that there are additional cages so that we can support our fisherfolk by making sure that as they do fishing, we also have fish cages so that we can grow the blue economy resources in our region. Vile vile, mimi nikiwa hapa Homa Bay, nyinyi mnajua tuko na mpango ya affordable housing, ya kujenga masoko na kujenga hostels. Nikiwa hapa Homa Bay, I want you to know we have committed 26 billion shillings for Homa Bay County. We are building 7,000 housing units at a cost of 17 billion Kenya shillings in Homa Bay. Tulimaliza awamu ya kwanza. Watu wa hapa Oyugis, Tunawapatia shilingi bilioni 1 ya housing ya Oyugis hapa, na mimi nitarudi hapa Oyugis kuanzisha affordable housing in this Oyugis town. Rodi Kopany tunaweka 1 billion shillings Rodi Kopany affordable housing program. Tunaweka hapa Kendu Bay another 1 billion shillings ya affordable housing hapa Kendu Bay. Vile vile tunaweka pesa ya serikali Rangwe Township, another 1 billion shillings ya affordable housing in Rangwe Township. And also we are putting in Kamata, in Ndhiwa, another 1 billion shillings for affordable housing, and in Magunga, in Mbita South, tunaweka 1 billion shillings, and again, not just in Magunga, but also in Mbita. Na ni kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya Homa Bay na kila sehemu ya Kenya inashughulikiwa katika mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Vile vile tunawajengea soko mpya 18, 18 new markets. A big market in Suba North, a big market in Suba South, a big market in Homa Bay Town, and a big market here to make sure that every part of this county inasonga mbele. I want to give you my assurance that this region, this county will never be discriminated again and marginalized again in the Republic of Kenya. Nirudie, sijui kama tunaelewana jameni. Wacha nirudie niseme hivi. Kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, hii sehemu haitabaguliwa tena. Tutatembea pamoja kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya, with a common destiny as one people, the people of the great Republic of Kenya. Kwa hivyo kuna mambo mengine mengi ambayo sitaki kuyataja leo, iko katika mipango yetu, na tutashughulika na kuunganisha taifa letu la Kenya. Mimi nimefurahi sana kwa sehemu ya Biblia iliyosomwa katika Zaburi 133 sehemu ya kwanza inayosema, how good and how blessed it is when brethren work together in unity. Hiyo umoja ya Wakenya wote ni ya muhimu kwetu, na mimi nataka nimshukuru askofu, ametueleza ya kwamba Mungu hatajibu sisi na sauti ya chini. He has said God will answer our prayers, not in murmurs, not in silence, with thunder. Na mimi najua ya kwamba imeonekana na tunasonga mbele kwa pamoja. Mwisho, huyu kijana wenu Boyd, mbunge wetu wa hapa, ameniuliza mambo matatu na amesema kitinda mimba akiuliza apatiwe. Si namna hiyo? Lastborn akiuliza si anapatiwa? Amesema ya kwamba hawa vijana wa hii shule yetu ya Agoro Sare wanataka basi ya shule. Because my young man Boyd, it is your first request. That request is granted. Number two, amesema ya kwamba kuna hall hapa ya hawa vijana Ambayo wanataka kutumia wamejenga imefika kiasi. Mimi nitakuongezea milioni 30 ya kukamilisha hiyo hall ya pale. Si ndio? Alafu ameuliza huyu kijana mheshimiwa, allow me mheshimiwa to call you kijana because you are young enough to be my son. Huyu kijana mheshimiwa pia ameniuliza barabara ya Sikri kwenda Lida. Again, because it is your first request to me, Waziri Davis Chirchir, waziri wa barabara, Waziri John Mbadi, waziri wa pesa, Tigiwiyi. Si ndio? Wewe John Mbadi utamueleza mwenzako Davis Chirchir Tigiwiyi ni nini? Homa Bay hoye! Kasipul hoye! Tunatembea pamoja. Mnasema tutatembea pamoja. Hapa mbele tutatembea pamoja. Hapa mbele tunatembea pamoja. Uwacho nang'o. Uwacho nang'o. Uwacho nang'o. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tumpongeze. Your Excellency, naomba tafadhali. There is a gift for you, Your Excellency. Kuna zawadi, Your Excellency. Your Excellency, sir, there is a gift for you, Your Excellency, if you may just kindly come back on stage na nimkaribishe Bishop Dr. aje aweze kumpatia zawadi His Excellency on behalf of the church. And after that, we shall just have the benediction ya kufunga ili tufunge ibada yetu ya siku. Now we'll have the benediction, so allow me to.